Walikuwa wanakula viapo bungeni. Sasa kwenye viapo kuna wabunge ambao wawili wanajinasibisha na Uislamu, wamevaa nywele ndefu, mawigi, wamejipodoa na kucha ndefu, wamevaa wakiwa wapo uchi, wamekwenda kuapa wakiwa wameshika vile vitabu, wameshika Qur'an, lakini wapo uchi na mawigi wamevaa na wameshika Qur'an. Wallahu aalam, sijui, inawezekana pengine hata wakawa kwenye ada zao. Kama ikiwa mtu anaweza kushika Qur'ani akiwa yupo uchi na mawigi, manake mtu huyu anaweza kuishika hata akiwa kwenye ada yake akawa hajali. Sasa kitu kile nisipokisema naona nitaumwa, na nimekiona kimetokea. Kusema ukweli, sisi Waislamu tuna dharau Qur'ani yetu, na wale ambao sio Waislamu waifanyaje? Wabunge ndio tumewachagua kwa wabunge wa nchi kuja kuongoza, na wanajinasibisha kuwa ni mabinti wa Kiislamu, lakini cha ajabu wameishia Qur'ani bila ya heshima na kuipa ile hadhi yake. Ajabu, ukirejea kwenye clip mbalimbali utaona zimekatwa, zimewekwa namna walivyoishika na namna walivyokuwa wanaapa. Wameidhalilisha Qur'an. Kule ni kukidhalilisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani wa haishikwi vile. Qur'ani wa haishikwi vile. Na Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yamassuhu illa taharun. Haishikwi Qur'ani, haiguswi. Sio kushikwa, haiguswi. Isipokuwa na mtu awe katika hali ya utahara. Mtu yuko uchi anashika Qur'ani. Kwa hiyo hii ni message pia tunawatumia wale wabunge kwamba wanafurahia wako bungeni wanapigwa picha, wameshika Qur'ani na nini, lakini Qur'ani sio kitabu cha urembo. Kwamba mtu kashika anapiga nacho picha hivi watu wakamtoka kwenye magari, sio kitabu cha urembo. Yale ni maneno, ni kalamullah, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena ndio maana unakuta wanashika vitabu wanaapa, lakini bado wanakwenda kufanya ufisadi. Unajua ukishika Qur'ani kisha ukaapa, kile unachokiapa unatakiwa ukitekeleze kile kile. Kile ni kiapo umechukua baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ajabu ni kwamba wanaapa na bado wanakwenda kufanya ufisadi wale. Ndio maana wakati mwingine unaona madhila na shida inatokea katika nchi kwa sababu viapo watu wanakula, wanashika Qur'ani na mwisho wa siku hawatekelezi viapo vyao. Sasa nimeona nisipolisema hili nitaumwa, na hii message najua itawafikia wale madada, watoke waombe radhi na wamuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza wametukosea sisi kama Waislamu, wametudhalilisha, lakini pia wamemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wafanye istighfar, lakini pia waombe radhi kwa kitendo kile, kwa kukidhalilisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Otherwise wako baadhi ya watu walidiriki kufanya kama vile kukidhalilisha kitabu cha Allah, wanachukua mikuki wanaweka juu hivi Ulaya. Kilichowakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndo anajua. Yuko mtu mmoja anaitwa Salman Rushdie, ameandika kitabu kinaitwa The Satanic Verses. Kuna kitabu chake kingine amekiandika kinaitwa The Midnight Children. Ameandika vitabu vingi, lakini vitabu vyake vingi anavyoandika anaikashifu Qur'an. Lakini kilichotokea, alikwenda akapigwa visu takriban 4 au 5 stejini akiwa anafanya presentation ya kitabu, lakini aliyempiga visu mpaka leo hajulikani ni nani. Wamewatuhumu tu baadhi ya watu, lakini hasa aliyempiga visu hajulikani kama alikuwa jini, alikuwa nani, lakini ndio mtu anayeongoza kuikashifu Qur'an. Ndio mpigania, anaitwa mpigania haki za watu wanaokashifu Qur'an. Kwa hiyo Qur'an usiikashifu kwa kuishika ama kuidhalilisha kwenye upande wote ule. Mwenyezi Mungu anaweza akakudhalilisha au akatuma majeshi yake anayojua yeye ukadhalilika. Kwa hiyo kama wao ni Waislamu na wamefanya kimakosa, waombe radhi kwa sababu tumedhalilika kama Waislamu, lakini pia wamuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafasir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.